All right, so we shift gears to matters politics, Ken, where three governors from the Ukambani region have launched a campaign strategy to popularize ODM party leader Raila Odinga's quest for presidency in the region, as well as Azimio la Umoja movement. Makueni Governor Professor Kivutha Kibwana, his Machakos counterpart Dr. Alfred Mutua, and Kitui Governor Charity Ngilu are leading from the front.
Let's talk about the three governors who also piled pressure on Wiper leader Kalonzo Musyoka to wake up and smell the coffee. They want Kalonzo to lead the One Kenya Alliance to Azimio la Umoja movement. And as our senior political affairs reporter Chris Thairu now explains, the second-term governors maintain that their decision to support Raila Odinga is based on his track record in fighting for devolution and, of course, democracy.
With 1.6 million registered voters in Ukambani region, going by the latest IEBC statistics, three governors from Makueni, Kitui and Machakos counties launched a campaign drive with the aim of popularizing Raila Odinga's presidential bid in a region where Wiper Party leader Kalonzo Musyoka has been touted as the region's political kingpin. While downplaying Kalonzo's influence in the region, the governors Charity Ngilu, Professor Kivutha Kibwana and Dr. Alfred Mutua argued that there are only two horses, Kenya Kwanza led by Deputy President William Ruto and Azimio la Umoja movement led by Raila Odinga.
Huko mbele tuko na viongozi wawili mbalasi zile sasa zimeshika. On your marks, get set. Sasa kuko na ingine inangoja tu inasema kujeni munifuate au munifute. Sasa niulize, tutafuta au tutaenda na zile inaenda?
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alienda pale akasema apewe 5 billion, alafu akarudisha akasema 3 billion, ati ndio ingia Azimio apeleke kabila la Wakamba, kwa sababu yeye anasema akisema Mukamba atulumendi etulumande atokulie kuli.
Several politicians from the region have been piling pressure on Kalonzo Musyoka to join Azimio la Umoja movement since ANC's Musalia Mudavadi and his Ford Kenya counterpart Moses Wetangula bolted out of One Kenya Alliance to join forces with Deputy President William Ruto.
Sisi sio watu wa kuuzwa. Wakati Kalonzo Musyoka ametuhudumia miaka mingi, nasema asante, lakini amepitwa na wakati. Sasa ni wakati mpya wa watu kama sisi ambao tuko hapa. Wakati alikuwa ndani ya serikali, nionyesheni barabara moja alijenga akiwa vice president.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amepigania ugatuzi mpaka pesa tukapewa 15%. Sasa yeye anasema akiwa rais wa Kenya anataka kutuletea 35%. Sasa 15 na 35.
Na wale wapinzani wake hakuna mmoja amesema 35%, wengine walikuwa wanapinga 35% kuja mashinani. How can you say no to 35% and then you talk about bottom up?
The Wiper Party leader Kalonzo Musyoka has vied for the presidency only once in 2007 and later served as a vice president during the Grand Coalition government. In 2013 and 2017, he led his community in supporting Raila Odinga's presidential bid.
This is the beginning of a new way of doing things in Ukambani and in Kenya. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiambiwa tuende hivi tunaenda tu, turudi hivi tunarudi tu. Sasa imefikia wakati wa kusema ni kwa nini? What are we getting out of it? Je, sisi wewe kibinafsi utapata nini?
We have fought for a long time. Na wale tulikuwa tunapigana na hawa ndio hawa sasa wamekuja wakituletea ati wheelbarrow.
On Thursday, the trio are expected to take their campaigns to Machakos County before attending a joint national delegates conference for Muungano and NARC parties at the Bomas of Kenya on Friday. And on Saturday, the three governors will be headed to Kitui County, where they will inspect several projects while addressing rallies by the sidelines. Chris Thairu, KTN News, Makueni County.